Tunafurahia sana familia, at least tunaweza enda kuendelea kupanga mazishi kwa sababu tulikuwa tumesema hatutamzika kama hajapatikana. Juu siku hizi Kenya mtu anauliwa, mkizika anapotea hivyo. Tulikuwa tumesema tunafurahi sana, tutaenda kuendelea sasa na mipango yetu ya mazishi. Alimuua, ni yeye alimuua. Hata venye ana explain kila kitu tunajua ni yeye alimuua. Tunaomba serikali iweze kumchukulia hatua, imfunge kwa sababu alilala na mtoto wake kutoka akiwa class 6 na sasa mtoto wako alikuwa akiwa form 2 ndio alisema, na hiyo kesi bado iko Machakos huko Mavoko. Tunaomba serikali isimuachilie kwa sababu huyu sio mtu mzuri.
Kulingana na venye sisi tumeona serikali imechukua mkono, na hiyo mkono wasiende kwa koti tena awachiliwe. Hiyo ndio mimi naomba, kama itawezekana Toro wafungwe, ndio sisi tukaa na freedom. Ndio ikikataa kufungwa, hata sisi wenyewe atajisikia na watu wao waone wanaweza.